Naitwa Mawazo Anyimike Kandonga, ni mkazi wa Isongole. Swali langu ni kwamba pesa za maji zilitoka toka mwaka jana, sijui mwezi wa 9 wa 8 ule, tukaambiwa na kiwango cha pesa zilizotoka, tukaahidiwa ndani ya miezi 6 maji yatakamilika, yataanza kutoka maji ya kutosha Isongole. Mpaka leo kama pesa zile zipo, kinachokwamisha ni nini maji hayatoshelezi wananchi mpaka leo?
Kuna kina mama walikuwa wananiuliza kero ya maji, kwa sababu umefika hapa, kuwepo kwako wewe, kina mama wale wanamwea na Mbezu, nadhani kero yenu leo itatatuliwa, kwa sababu ni wakati wa kumtua mwanamke ndoo kichwani.
Wote ambao mpo hapa, kama unaisikiliza kuna klipu fulani wanairusha, wanasema Ileje na ni Isongole sio ya kawaida. Aweso aliwahi kuja hapa ambaye ni waziri wa maji. Alipokuja akatua hapa Isongole, mvua zilianza kunyesha, lakini mvua zilisimama zikawa zinanyesha pembeni, mkutano unaendelea kwa ajili ya hitaji la wananchi waweze kumuuliza Aweso waziri kwa ajili ya tatizo la maji, na hilo linaendelea kutembea. Lakini mheshimiwa baada ya kuondoka tukakuta Isongole Itumba bilioni 4.999 zimeshaingia kwamba zianze ukamilishaji wa maji.
Niongelee swala kubwa sana, ndio maana nimemleta meneja wa RUWASA. Moja, watu wa RUWASA naomba mnisikilize vizuri sana. RUWASA mkoa na RUWASA wilaya. Isongole na Itumba wana mfumo wa maji nadhani wa miaka ya sabini sabini kwa wakati ni vijiji vijiji kwetu, na changamoto ni kubwa ya maji, lakini nataka niendelee kuhakikisha wana Isongole kwamba tulishapata fedha za kujenga mfumo imara na mtandao imara na mkubwa wa maji katika kata ya Isongole na kata ya Itumba. Hili naliongea ni halinipi shida, ni sina wasiwasi. Lakini katika utekelezaji siku zote unaweza kuwa na vigingi, yani unakwama hapa kwa sababu tu mtu ameamua kukwamisha, lakini kwa sababu upo anayekuleta changamoto unamuondoa. Tulikuwa na mkandarasi anaitwa Help Desk ambaye alikuwa na miradi mingi sana Tanzania. Help Desk, fuatilia, alikuwa na miradi mingi Tanzania na ni mkandarasi mkubwa sana sana, yani wale wakandarasi class 1. Tuliamini atatufanyia kazi vizuri, lakini tukaona anasuasua. Sasa taratibu, kama watu wanaoshughulika na manunuzi wanajua, taratibu ya kuvunja mkataba ina taratibu zake na sheria zake, na mradi ule kwa ukubwa wake ulikuwa hautekelezwi na wilaya wala mkoa, ulikuwa unasimamiwa na taifa, kwa maana ya RUWASA taifa ndio walioingia mikataba. Sisi, na hapa nimshukuru sana bila kumunya maneno Mheshimiwa Kapesa na Mheshimiwa Mwala na baadhi ya wazee wa hapa na Itumba ambao walikuwa na mambo makuu kama matatu. Kwanza, kasi ya mkandarasi ilikuwa haikubaliki. Lakini pili, scope, kwa maana anachofanya tunaona kama ni kidogo, lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni chanzo ambacho kilikuwa kinatia mashaka, hasa ukiangalia na budget na ukuaji wa hii miji. Mimi nililazimika kwenda kwenye chanzo na hawa waheshimiwa. Baada ya kwenda nikasema hapana, hiki chanzo hakitoshi. Kwa nilichofanya ilikuwa ni kwenda kwa mtendaji mkuu wa RUWASA kumuomba mkurugenzi mkuu aje. Mkurugenzi mkuu alipokuja, mambo yote yalipinduka kwamba ni lazima tutafute chanzo ambacho ni cha uhakika, ambacho ni mto Itumba, na ndio kilikuwa kilio. Kwa nini tuchukue maji ambayo tunafika kiangazi yanakatika? Kwa hiyo tulikubaliana kubadilisha chanzo, lakini tuliangalia pia maji ya hapa ni machafu. Tulikuwa tunajenga yale machujio, zile water treatment ponds, tuliona pia ni ndogo, wakasema hapana, zibadilishwe. Lakini tulikuwa tunajenga tenki moja, tukasema hapana, atajengwa matenki mawili, kwa hiyo itakuwepo hili Itakuwepo tenki lingine hapo, na jua lingine litajengwa huku mlima huu. Manake ni nini? Hayo maji tutaka yawepo zaidi ya miaka 20 mpaka 30, yakiwa hatuhitaji kuongeza kitu kingine chochote. Tulichokifanya sasa ni kumuondoa yule mkandarasi help desk. Tumemwondoa, na baada ya kumwondoa serikali ikasema sasa tunawakabidhi kazi hiyo RUWASA, muisimamie nyinyi 100%. Na tunavyoongea, kama kutakuwa na maswali, nadhani wale wa Itumba wameona, panda pale kwenye mlima wa mnara wa simu, uende tu kaone kitu gani kinaendelea, mitaro inaendelewa. Na tunavyoongea tumeagiza mabomba yote yote ya mradi yote kwa ajili ya mradi wa Isongole Itumba kwenda Izuba. Kwa hiyo hapa lita 500,000, lita 500,000, lita 500,000. Isongole oye! Na mpango, niko na meneja wa mkoa hapa, ndio maana nimekuja naye. Januari ya mwaka unaokuja tuwe tunapata maji hapa. Huu ni mwezi wa 8 tuelekea wa 9. Januari tuwe tumepata maji. Na kikubwa ambacho nataka nikukumbushe, mtendaji mkuu wa RUWASA mkoa wa Songwe na mkoa na wilaya ya Ileje, nimekutana na waheshimiwa madiwani. Changamoto ambayo mmewapa ni kwamba baada ya kuvunja mkataba hamjawaeleza kinagaubaga sasa mradi unatekelezwaje, ili waweze kufuatilia vizuri, ikiwa ni pamoja na kule kwenye vyanzo walikokuwa wanafanya. Kwa hiyo naagiza muhakikishe wananchi hawa wanaelewa hatua kwa hatua, mtafanya nini, gharama kiasi gani, na mradi umekaaje. Sisi tunawaamini sana hawa viongozi na chama wajue utekelezaji wa hiyo miradi, kwa sababu ni lazima wafuatilie. Wananchi hawa wanauliza wa mradi unakwendaje? Inawezekana hamjakaa na kuwapa utaratibu halisi wa mradi huo wa maji. Kwa Isongole na Itumba, nadhani kama kuna changamoto kubwa ambayo imepitiliza ni swala la Isongole, na inawezekana ndio maana hata mji haukui kwa kasi, kwa sababu watu wanasita kwa sababu ya maji. Lakini nataka niwahakikishie wana Isongole, na mimi Aweso ni tunataniana, namwambia unakumbuka, nasema nakumbuka. Kwa amesema mradi huu tutahakikisha hausimami, na kwa sababu sasa wanatekeleza wao, wanaofuatilia waende kule tunapojenga kule kwa kutibu maji, lakini waende pale wataona kasi kubwa ambayo inaendelea pamoja na mifereji. Kwa hiyo tuna uhakika Isongole swala la maji tunakwenda kulimaliza. Na kwa sababu naongelea maji, niko Isongole, wanaamini tenki itakayokuwa pia itakwenda pia na Izuba. Lakini kwa wenzetu wa Chitete, kata nzima wana tenki kubwa kama hilo ambalo limejengwa Mlale kutoka maji huku. Nadhani tumeona, na mimi bahati nzuri nimekagua hiyo miradi. Kwa hiyo pale pia mradi pale unakwenda kumaliza tatizo lote. Tulikwenda kaongea na watu wa Msia, tukasema tutaleta maji. Kwa Msia, Utembo, Chitete, Ikumbilo watapata maji kutoka Mlale, maji ambayo ni mengi yashafika kwenye tenki. Na bahati nzuri mradi utakuwa ni sehemu ya mradi ambao mwenge wa mwaka huu utaupitia kuukagua. Kama kuna watu wa Mbebe, kwa sababu niko ukanda huu, RUWASA watajenga tenki kubwa la lita 600,000, lita 600,000 maji kutokea kijiji cha Shinji kule mlimani. Kwa hiyo mipango ipo ili kuweka maji tenki 600,000, kwa sababu Mbebe inaendelea kukua.